Anamkunja mkono hivi. Alivyokuwa mkunja hivi mkono, baba akaambia tulia basi tuongee. Mimi nikaenda pale mbele nikarudi. Ule akaambiaje, tulia basi tuongee. Baba akamtoa mkono ule mmoja. Akakimbia. Alivyokimbia anataka kuja kunyanyuka kwenda nyumbani. Akafika pale akawa amekaa chini zuti ya kukimbia. Akamkunja mkono afu akamkanyagia kichwa. Ule mwingine akasema mfunge pingu. Akamfunga pingu. Alipomfunga pingu ule mganda kumuita mama ndo akaja pale akaanza kuparangana nao. Ule wale babu kwa anamwambiaje, walivyokuwa mkunja hivi mkono, anambia Soni tulia, wewe Soni tulia.
Naitwa Nasra Bakari. Mimi ni mke wa marehemu. Ilikuwa jana jioni saa 12 nilikuwa nyumbani. Mtoto akawa ametoka ameenda dukani. Akarudi anakimbia akaniambia mama, baba anapigwa huko. Nikatoka nikakuta wamemnyonga, wamemweka kichwa kwenye mapaja, mikono nyuma. Askari wawili kaingilia hapo, tukawa tunaparangana nao. Tukahangaika nao, akachomoka akawa anakimbia. Alipoenda kwa anataka kukimbia akaanguka. Angukia kichwa. Alipoanguka akatokea tena watu wengine, maana ile eneo kulikuwa hamna wanaume, ni wanawake tu. Wakaendelea kupambana na wale maaskari wawili. Yule baba tena akakimbia akaingia uchochoroni. Alipoingia uchochoroni tena wale maaskari wakamkimbiza, wakamfuata huko uchochoroni. Huko uchochoroni kuna mabanzi, amepangwa hiyo nyumba ina mabanzi. Wakawa wamemchukua wakamuingiza kwenye hayo mabanzi, kichwa kikawa kimeingia kwa huko. Kabaki mwili. Tulipofika pale, kwa sababu kulikuwa hamna wanaume, tukawa tunapangana na wale maaskari wakawa wamemkanyagia kichwa. Mkoa wamemkanyagia kichwa, bahati nzuri watu wakaenda kuita wanaume wakaja. Walipokuja ndo wakaanza kuparangana na wale maaskari. Hapo walishakuwa wamemfunga pingu mkono mmoja. Wakaparangana nao wakakimbia. Kumtoa sasa kule alipokuwa ameingiza kichwa kwenye mabanzi, tayari alikuwa ameshapoteza fahamu. Wakamkimbiza hospitali. Ndio habari yake ilishia hapo.
Walikuwa wanampiga walikuwa wangapi?
Wawili.
Walikuwa wamevaa uniform za polisi?
Hapana.
Na mlijuaje kama ni polisi?
Sisi hatu wenyewe wanavyojielezea wanasema kuna mtu alikamatwa yuko Central, anavodai huyo mtu alimuulizia, yeye aliiba compressor akamuuzia yeye. Sasa tulipofika pale eneo la tukio nikawa naambia sasa haya masuala si ya kuongea kama mtuhumiwa mnaye. Si tuongee kama ile compressor lipo tuache. Sema hatutaki kuongea, tunataka tumpeleke polisi. Naambia wakawa wanapiga simu polisi, na leteni gari la polisi, leteni gari la polisi. Hawajaonyesha vitambulisho wala nini. Yaani pale ni maaskari wanavodai kuna mtu amemkamata yuko Central. Huyo mtu sijui ndo kaiba compressor, kwa wale maaskari wamekuja kumshika huyu alouziwa ile compressor. Wale kumbuka walishakimbia.
Wale polisi wa kwanza.
Walikimbia yeye, walivyokimbia tulivyompeleka hospitali ya kwanza tukakataliwa kutibiwa sababu ana pingu mkononi. Tukabidi sasa wakabidi wapigwe maaskari wengine waje wamchukue wampeleke wenyewe hospitali wenyewe kama wenyewe, kwa sababu wenyewe ndio walituma maaskari wenzao waje wamkamate. Kwa akaja maaskari wengine ndo wakampeleka Mount Meru. Wakati hapo alikuwa ameshafariki.
Na ile pingu bado,
Walimfungua baada ya tulipofika pale Mount Meru pale nje, wakatamanake walihangaika kufungua kuanzia tuko huku nyumbani. Ile pingu ikawa haifunguki. Kwa hiyo tulipofika pale Mount Meru wakakimbia mpaka Central wengine kutafuta funguo zingine, wakafungua ile pingu ndo wakamuingiza hospitali.
na wakati wote alikuwa ameshafariki.
Alikuwa ameshafariki tangu akiwa nyumbani.
Walimpiga hasa sehemu gani ya mwili?
Mimi nimemkuta, yani mimi nilivyokuja sasa nimekuta ameinamisha kichwa huku, mikono imekuwa nyuma. Naona sana sana ni kichwa, alafu vile alivyokimbia akaangukia kichwa. Na si walimchukua tena wakamuingiza kwenye mabanzi kule. Sasa unajua jana wamemkanyagia tena kichwani. Anawaambia tuongee tuyamalize, mimi sina hiyo compressor, hawataki, wanamng'ang'ania tukupeleke polisi. Sasa mnipeleke polisi na wakati mimi sijanunua hicho kitu chenu na sasa mnachosema nimenunua. Ndio hapo kwa wanabishana.
Huyo polisi walikuja na usafiri gani?
Hawana usafiri wowote kaka, hawana chochote. Wamekuja wenyewe na miguu yao. Sasa sijui ni maaskari wa wapi.
Nini kiliwafanya mdai wao ni maaskari?
Wao ndio walivyojitambulisha kuwa ni maaskari. Wamejitambulisha wenyewe kuwa wenyewe ni maaskari.
Kwa hiyo walivyokuwa sasa wamemshika wamemfunga pingu moja, sasa ndo tukawa tunaparangana asimfunge pingu nyingine. Naambia situongelee hili swala hapa pale ishe. Hawataki, wanasema tunataka aende mbele. Kwa sasa tukatika kuparangana pale, wanapiga simu, leta gari, leta gari, lakini hamna mtu yoyote, hamna simu yoyote anaongea sijui ni mimi hata sijui bana. Sababu yeye kukataa kukamatwa ni kutokana na matukio yanayotokea sasa hivi. Kwa hiyo maana akawa anabishana nao ili wasimkamate. Haya matukio ya ukamataji watu, utekaji watu.
Kidogo.
Kilichofanya yeye aanze kuparangana nao ni kwamba aliwaona ni wamevaa kwanza nguo za kiraia, wanaulizwa, wanaambiwa toeni vitambulisho basi nione kama nyinyi ni maaskari, hawana. Wameshikilia tu pingu mkononi na wamekuja na mguu wanatembea kwa watokako walikotoka. Hakustahili kabisa kufanywa kitu kama hicho. Unampiga mtu mpaka unamuona, unamwambia kabisa jamani muacheni basi tusikilizeni basi tuongee basi yaisha, hawataki.
Inaelezwa kwamba wakati ambao ndugu anakuja kutaka kumpeleka hospitali na bajaji, ndugu alifukuzwa ukabaki wewe polisi pale. Ulikuwa unakwambia nini pale kwenye gari?
Hawajaniambia chochote, wananiambia tu, nawaambia maana yake tulikaa muda mrefu sana pale kabla tujaenda nani hospitali. Nawaambia tu tumpelekeni basi hospitali, bwana anazidi kuwa baridi, wananiambia tulia. Sijui wenyewe wanawasiliana na wenzao huko, wamekaa kwenye gari. Tumekaa sana muda mrefu pale nyumbani, ndo tukatoka tukaenda hospitali. Kufika hospitali pale tena tukakaa tena muda mrefu pale nje kwa kutafuta hiyo funguo, kufungua nini? Kufungua hiyo pingu. Maana kila funguo anaofungulia haifunguki.
Kwa nafikiri kuna uzembe wa polisi kumsha mgonjwa.
Maana tumekaa pale nje muda, nawaambia jamani huyu mtu tumwaisheni basi jamani, subiri subiri shemeji, subiri shemeji. Tumekaa muda mrefu nyumbani, wametukalisha hadi hospitali pia. Tumefika pale nje tumesimama kwanza na bajaji. Baada tuingie ndani tuendelee kupata huduma.
Na gari ya polisi si ndio ile mpeleka, ni bajaji.
Bajaji ndio ilimpeleka.
Kwa nini hakumpeleka na gari ya polisi labda uliuliza?
Mimi sijaweza kupata muda wa kuuliza, maana mimi kwanza mimi nimemkuta wamemweka kwa bajaji, kwa hiyo mimi nikapanda kwa bajaji tukaongozana mpaka Mount Meru. Wenyewe wakawa wanakuja na gari yao ya polisi.
Ilikuwaje wamfunge pingu na wasiondoke naye?
Katika kumfunga pingu, si ndio pale sasa walipokuwa wanaparangana, tunamuomba ile askari kuwa kuparangana pale. Kilichosababisha mpaka wakamfunga pingu ni walikuwa wanabishana kuhusu swala la atoe kitambulisho ili ajue kabisa yeye ni askari, ndio ile akubali kufungwa pingu. Kwa ndo wakabahatika kumfunga pingu mkono mmoja, mkono mmoja wakawa hawajamfunga pingu.
Kwa askari walikuja kumchukua mara ya pili, sio wale waliokuwa mara.
Sio wale wale mara ya kwanza.
Kwa wale mara kwanza walikimbia.
Walikimbia baada ya vijana sasa kutokea ndo wakakimbia wakamwacha hapo chini.
Vijana
Vijana wa mtaani tu.
walipotokea waliwaambiaje wakakimbia?
Si wanauliza kuna nini, kuna nini hapo, kwa walivyoona wale vijana wamekuja kama sita hivi ndo wakakimbia. Tumechukua kama masaa mawili, maana tulimchukua tukampeleka hospitali binafsi akiwa na pingu, wakakataa kumhudumia.
Akiwa na pingu.
Sasa walivyokataa kumhudumia tukabidi tupige simu Central kuwa kuna tukio limetokea hapa ni 1 2 3 na tumempeleka hospitali wakakataa kumhudumia, kwa wakasema subirini tuje hapo. Ndo wakatuweka pale, walivyokuja ndo wakatuchukua wakatupeleka Mount Meru.
Naitwa Lilian Paulo Mosi, ni kijana wangu, mimi ni mama yake mkubwa. Baada ya hapo nilikuwa hapo nyumbani nimekaa, nasikia watoto wanakuja kuniita. Wanaambia Baba Jose anakimbizwa huko na maaskari. Na mimi sasa nikawa nasikia kelele cha mke wake, nikatoka. Kutoka naenda nakuta ameshabamizwa kwenye hilo libanzi, ameingizwa huko kichwa. Huyu mke wake yuko hapo chini anamwambia mwacheni basi, mbona mnampiga hivyo? Mwacheni, mwacheni, hawataki. Kidogo watoto nikamwambia mkamuite balozi. Balozi na akaja hapo. Balozi kuja akawauliza. Akauliza kwamba nyie mbona kama mmekuja kumkamata huyu ana makosa, mimi ndo balozi wake, mbona hamjafika kwangu? Au muulizie kwa balozi na huyu ni mtu wangu. Wakasema mama huyu ni balozi, akaambia yeye. Wakaniuliza wewe ni nani? Nikamwambia mimi mama yake mkubwa. Nikamwambia kwa nini sasa mnampiga hivyo na mtu mwenyewe huyu ametoka hospitali anatumia dawa? Wakasema hatujampiga. Nikamwambia kwa nini mimi simeona kabisa mnavyofanya hapo? Mmemkandamiza kichwa mpaka mtu amekosa fahamu, anaomba maji, anasema jamani msiniue, msiniue, niacheni, niacheni. Hataki kumwachia. Hapo hapo akakata fahamu. Balozi na akawaambia tunaombeni basi nani kitambulisho chenu cha askari. Huyo mwenzake akasogea nyuma, wale wengine wakabaki hapo. Kidogo ndo wakatokea hao vijana walivyosikia hivyo kuja wakauliza mbona mnampiga anakosa gani? Wale maaskari wakakimbia, mmoja akapanda upande wa juu, mwingine akaenda upande wa chini, wakaondoka. Tajua huko walikoishia tena. Ndio hapo hapo watu wakambeba, wakampeleka hapo, anampeleka hospitali, wameshamvalisha pingu mkono mmoja. Tena akaomba akaambia naombeni mlegeze mkono wangu pingu, wakakataa. Wanaambia inanibana, wakakataa.
Ndio watu wakambeba pale akapelekwa hospitali, kupelekwa hospitali kule wakamkataa, wakasema huyu mtu mapigo yake ya moyo yameshuka sana, ataka apelekwe Mount Meru au kwa babu. Kijana mmoja akatoka hapo akasema ngoja tupige simu Central kwa sababu sasa huo si tumeshashindwa hapa, ili maaskari waje wenyewe wampeleke Mount Meru. Ndio wakapiga simu maaskari, ndio wakaja kumchukua waliokuja kumchukua, akamleta tena mpaka hapo hapo nyumbani, wakamkalisha hapo kama nusu saa nzima mpaka mwenyekiti akaja. Mwenyekiti akawa anaongea naye hapo hapo kidogo, mwenyekiti naye akampigia diwani, diwani naye akaja, lakini muda umeshaisha, mtu ameshapelekwa hospitali. Nataka kwenda nao hospitali, wakakataa. Mkaka akaambiwa nenda mwenyewe, apande mkake mwenyewe kwenye gari, wewe bakia. Sisi tukabakia hapo tumengoja kidogo, ndo diwani akaja, Mwamudu ndo akaondoka nao, akaenda kituoni kumfuata. Kumfuata Mwamudu tunampigia simu, nikwaje, anasema subiri nakuja hapo. Kidogo kijana huyo aliyetangulia kwenda nao hospitali ndo anarudi anasema kwamba nani baba Jua ameshafariki. Basi ndo kidogo tumekaa hapo tena, tumekaa, diwani ndo akaja na mwenyekiti ndo akasema matokeo ndo hayo yameshakuwa hivyo, basi tukaishia hapo hapo. Yaani ile banzi ilikuwa na kinafasi hivi, wakamsukuma huku na mguu.
Yaani ukuta ulikuwa umejengwa au?
Si ukuta, ni mabanzi.
Banzi na banzi katika
Imepigiliwa alafu hapo kuna nafasi hivi. Ndo wakamuingiza huko kichwa kwenye hilo libanzi na miguu.
ni kama fence au
Kama fence, wakamuingiza huko kichwa. Kana mkandamizia huko. Yeye ananunua sekrepa,
yani vyuma
chuma kavu, anarundika, ikijaa anachukua nani gari, anaenda kupima, anauza. Alikuwa anataka aonyeshe kitambulisho, hataki kukionyesha. Anasema nionyesheni kitambulisho nyewe kama ni maaskari hawataka, hawana kitambulisho.
Na neno la mwisho aliongea nini hasa kabla hajafariki?
Na ni marehemu alisema jamani, mnaniua. Akamwambia mke wake mimi nakufa. Ndio la mwisho aliongea basi, mpaka hapo hapo akakosa fahamu.
Nafikiri kucheleweshwa kwake, askari kuchelewesha ndio ilikuwa tatizo.
Askari ndo walimchelewesha hospitali kwa sababu alipopelekwa huko hospitali akakaa kwa muda, bado akaja tena wakamleta wakamsimamisha hapo kwa muda, ndo kifo chake ndo kilinani hapo hapo. Sababu mkaka akaniambia hebu mguse, mbona anapooza? Na mimi nikamgusa nikamwambia mbona hata mapigo ya moyo hayapigi, mbona kapooza? Basi ndo wakaondoka naye hospitali, matokeo ndo kumbe mtu alikuwa ameshafia pale pale. Si hatuwajua wala hatuwahi kuona mtaani, wengine wote tunaonaga lakini hawatujaonaga. Wamekuja na nguo zao za nani za nyumbani za kawaida, sio za nani za kazi. Hatujaambiwa sisi walioenda ni wengine wameenda, hatujajua imekuwaje. Kuna vijana wangu walioenda, wengine hatujajua imekuwaje. Polisi haruhusiwi kumpiga mtu, ampeleke kwenye kituo ashughulikiwe kwenye kituo, sio umpige umpoteze mtu mauti yake. Aache watoto wake wadogo kama hawa.
Mwenyekiti wa mtaa wa Yesu. Taarifa hizi bwana, mimi za kijana wangu Soni nilizipata kutoka kwa jirani yake ambaye anaitwa Samueli. Kijana mmoja anauza bucha ya nyama pale. Akanipigia simu akaniambia, mwenyekiti, kuna vurugu hapa njoo. Nikamwambia za nini? Nikamwambia wewe njoo bwana, kuna vurugu. Katika kufika kwangu pale nikakuta tukio kweli ni liko vurugu sana. Nilipofika yule askari akanambia wewe ni nani? Nikamtambulisha, nikamwambia mimi ni mwenyekiti. Akanambia basi kaa pale pembeni. Kakaa pembeni, kaendelea kueleza. Bali mzuri akaja na balozi wangu pale. Kufika balozi naye akajitambulisha, tukaambiwa balozi na mwenyekiti wasimame hapa, lakini hakuna mtu kuingia kwenye gari. Alichosema yule askari, hakuna mtu kuingia kwenye gari zaidi ya mke wake. Nikasema ngoja basi nimuangalie, lakini mwanamke akanizuia pale mlangoni. Kawa jamaa ndio akamisizi, lakini sielewi kama alishafariki au vipi. Mwanamke akazi. Baada ya kulumbana kidogo ndio askari akamwambia tunaenda hospitali Mount Meru. Nikamwambia mimi niingie kwenye jaji, akakataa. Akaingiza mke wa marehemu, akamuingiza kwenye gari akaondoka naye. Bahati nzuri hiyo mbaya ilitokea bahati, diwani akaja. Alipokuja diwani tukamuelezea, akatueleza, akachukua maelezo pale, tukabidi tufuatane na diwani mpaka Mount Meru. Kufika Mount Meru wakatueleza huyu bwana ameshafariki. Lakini kumbe huyu mtu alishafia kule, hakufia Mount Meru, alishafia pale pale. Na kwenye pingu wamemfunga pingu, mtu ameshafariki. Ingawa mwanamke alikuwa alishajua, lakini alishindwa tu. Kwa nake ni mtu anayeelewa. Sasa hivi watu wanatambua mtu akifa unatakiwa ufanye nini. Yule mwanamke alishajitambua. Kwa ndio hayo maelezo yangu kwa askari kama askari, ushirikiano kwetu sisi wa serikali za mitaa tuna nao kabisa. Mimi sisemi uongo, kwa sababu unapokuja katika tukio lile unatakiwa tushirikishe ili tukusaidie au tusaidie. Lakini sasa yeye akaja na mambo yake, Ya kuyafanya yeye anayeyataka. Kamuumiza mtu, huyu mtu kaondoka. Leo yamepata nini? Huyu anayekuwa na dai sijui amepoteza mali yake, hatumjui.
Hem, tuanzie hapo hapo. Story ilianzia wapi mpaka akapigwa?
Stori ilipoanzia kwa hawa, nimeambiwa alikuwa amenunua chuma, sijui chuma, sijui ndio story ilianzia pale. Kwa alikuja bwana, tunakukamata sisi, kuna mzigo umenunua. Kinachodai yule aliyemuuzia Soni yuko sijui kituoni. Na haijulikani kama kweli yuko kituoni au haijulikani. Ndio hiyo story ilianzia pale. Kwa amenunua chuma ambayo si ya kwake, ya wizi.
Aliambiwa na nani?
Aliambiwa na kijana mmoja amekamatwa yuko kituoni, wanatodai wale maskari. Kwa kuna mtu amekamatwa yuko ndani, ndio aliyomuuzia Soni. Sasa pale wao walikuwa na upelelezi kupata chuma, lakini matokeo yake wao wamekuja kukamata mtu badala kutaka kupata chuma kukamata mtu. Hata kama unataka kukamata mtu basi pata taratibu. Taratibu ziko za kumkamata mtu. Mimi nilivyopewa habari na hao vijana pale, wakamwambia bwana, askari hao wamekuja. Siku bwana badala kuwekwa pingu sijui nini, akataka kukimbia. Kutaka kukimbia ndio kurupshani ikaanza sasa. Na watu wakazingira. Kuzingira wakaachanishwa. Sasa kuachanishwa watu wakasambaa. Huyu kila mmoja akapata njia yake. Sasa huyu ndio aliokuwa na mlenga wao wakamfuatilia mpaka alikuwa anakimbilia nyumbani kwake, na ndio shida kubwa iliyojitokeza. Baada hapo ndio hivyo mimi nikaitwa pale, nimekuja kuona tukio tu, mtu ameshafariki. Ingawa askari wamemleta mochwari huko hospitali kumwangalia, lakini mtu ameshafariki. Askari niliowakuta mimi pale na watambua ni kama kwa sura, na gari iliyokuwepo pale naitambua, na yule dereva namtambua. Hata nikiletewa leo hii nitasema dereva, wewe ndio ulimpeleka mtu hospitali, lakini hujaniambia kama alifariki.
Yaani waliompeleka hospitali ndio hawa waliompiga?
Wale walio, lakini sasa hapo ndio kazi. Lakini kwa sababu mtu amefuka mikononi mwao, ni wao ndio mpiga. Kwani kwa nini nikatai? Kwa sababu mimi nimewakuta wao. Sijakukuta wewe wala nani, nimewakuta wao ndio wako na mtuhumiwa.
Watu wanasema production ilianza saa ngapi mpaka majira saa ngapi mpaka kufa?
Wakaambia usiingie. Hii kurupshani naona ilianza saa 1:30 mpaka kwenye saa 2. Mimi nimeitwa saa 2. Nitaka kwenda kusali, ndio nimeenda pale kuona tukio. Wala sijasali jana, hiyo saa 2. Kuta hiyo kurupshani. Ilianza saa 1:30 mpaka kwenye saa 2.
Mashuhuda wanasema ni askari walimpiga ama ni wananchi wa serikali?
Askari ndio aliyompiga na mke yake ana ushahidi huu.
Alipigwa karibu na nyumbani kwake.
Pale pale nyumbani kwake ni kina mama wako mtaani pale wamehakikisha askari ndio aliyompiga, na mpaka jamaa kaingia kwenye sijui kwenye mtaro, wakamuingiza kwenye mtaro na wamemfunga na nguo kwenye kichwa, wakamvalisha lisweta wanavyodai watu. Shida watu kusema ukweli hawataki. Shida watu kusema ukweli hawataki, ndugu zanguni. Tunaogopa polisi, lakini polisi ni mtu kama mimi. Na mimi ni askari, naweza nikamsaidia polisi na polisi akanisaidia mimi, lakini sasa wanakuja tu wao kwa mambo yao. Mimi na uhakika kabisa hawa walitumwa. Ingekuwa kuja kumkamata mtu angemkamata vizuri tu.
Hao mkina mama wanasema walimpiga na nini?
Mama ndio aliyopiga ukunga kwa jamani, mtu anakufa amepigwa, wakamkuta kwenye mtaro, ndio wao vijana ndio wakaanza kutoa msaada kumtoa kumpeleka huko barabarani.
Wakati huo polisi wako wapi?
Polisi wapo,
Kwa polisi wa kumchukua kwenye mtaro wa vijana ndio waje kumchukua.
vijana ndio waliomchukua kumtoa kumtaro, kama hao ndugu zake wakamleta huko barabarani wapate msaada. Na sasa hilo lingine alikwenda hospitali, mimi sikulikuta. Wanavyodai wao kwenye toyo sijui nini. Mimi nimemkuta yuko kwenye bajaji amepakiwa, amefungwa pingu hapa kwenye mkono wa kulia, mkono wa kushoto. Bajaji imekodeshwa na vijana waliita wenyewe hawa ndugu zake. Bajaji ikaja pale kumchukua, lakini hakupakiwa kwenye gari Soni, hakupakiwa kwenye gari ya polisi, alipelekwa na gari ya bajaji mpaka hospitali na pingu ikiwemo mkononi.
Na pingu ikiwepo. Polisi hawakuifungua.
Sasa wamefungulia hospitali. Kwa macho yangu mimi na uhakika wamefungulia hospitali.
Kwa mtu anabebwa anapelekwa kwenye bajaji, polisi wao walikuwa wapi na wanafanya nini?
Polisi wao wamepanda kwenye gari yao, na huyu dereva wa bajaji akapanda kwenye bajaji ndio akaenda kuendesha bajaji yake kumpeleka hospitali marehemu.
Naitwa Libwanga, ni mwenyekiti wa tawi la CCM Unga Limited. Yaani mimi ndo mwenye maeneo ya pale kuanzia yani nani tawi la Unga Limited kuanzia makaburi ya Baniani, Eso mpaka viwandani kule maeneo ya kituo cha polisi. Kwa mimi ndo msimamizi mkuu wa hayo maeneo.
Wananchi wako wanasemaje kwa hili?
Kwa kweli ili tukio mimi nilipopigiwa simu asubuhi ya leo Na mwenyekiti wangu wa mtaa, mimi kama nikiwa kiongozi wake, linisikitisha sana. Wananchi baada ya kusikia hilo kwa mwenyekiti wa mtaa kuwa Soni kuna askari walikuja wakamchukua wakampeleka, sijui wakaanza wakamfunga pingu, akakimbia, wakamkimbiza, wakampeleka, wakamkimbiza mpaka kule mtoni sehemu ya kwa Mama Mariam Magoldi. Wakaenda wakamfika, wakaanza kumpiga, ambaye ni maaskari wanaosadikiwa, maaskari wawili. Walipomkimbiza kule na kumpiga mpaka kumnyonga, wanavyodai sasa mashuhuda waliokuwa wanaongea hicho kitu, walisema yule bwana, wale maaskari walikuwa wanamlazimisha kumpeleka polisi. Leo lazima tunakupeleka polisi Soni, na wanamtaja jina kabisa. Kwa hiyo ni maaskari ambao wanamfahamu. Kwa hiyo sasa kumpeleka kule wakaanza kumpiga na kumnyonga, na yule bwana nilipopata na taarifa alikuwa anaumwa, alikuwa na pneumonia, kumnyonga na kuishiwa nguvu. Jamani, mnaniua, mnaniua. Huo ni ushuhuda wa wananchi wangu waliokuwa ni baada ya kuwapigia simu sasa mimi. Jamani, mnaniua, wao wacha tukuue. Na leo tunakuua Soni. Ndio nilivyosikia wanavyoongea hivyo. Japokuwa watu hawataki kutia ushirikiano. Basi yule bwana mpaka kunani wale nani wanasikia walipotokea vijana uchochoroni. Hi, mbona mnampiga huyo mtu mnataka kumuua? Wale kunani wale walipoanza kuwavuta na kunani wale maskari nasikia wakikimbia wale wawili sasa. Kimbia wakamwacha pale na pingu yake. Ndio wale vijana wakamtoa wakampeleka kule sehemu ya nani na kutafuta pikipiki, wakampeleka hospitali kituo kidogo. Kumpeleka hospitali wamemkataa, wakamrudisha wakereketwa. Wakereketwa, kumbe tayari kuna cruiser imeshapigiwa sijui simu na wale askari waliompiga. Wakamfuata katibu wangu, yani katibu wa shina sasa, ambaye anaitwa nani? Anaitwa, tunapenda kumuita Super. Umeona? Yule walipomnani walipomfuata wale maskari, kuna mtumiwa amekimbia, kijana wenu hapa amekimbia na nini? Na pingu. Umeona? Yule kijana sasa na yule katibu akawaambia sijasikia hiyo kitu, ila nitafuatilia kama nitanani basi nitawapigia simu. Ghafla ile bajaji iliyombeba yule ambaye naisema sasa hivi ni marehemu, wakarudi. Kufika pale wakamfuata yule yule katibu, akaambia katibu, njoo, Soni yuko hapa, yuko hoi anaumwa. Unaona? Yeye ndio nimesikia. Kumwangalia ana pingu. Akawapigia wale maskari sasa walioifuata ile pingu na Tumaini. Kufuata pale kukuta ni yeye, wakawapigia simu, aliwapigia wakarudi, wakafika. Ndio hiyo sasa nao sikia wakawa wanafukuzwa vijana ambaye ni ndugu. Nyie tokeni, tokeni, tokeni. Nibaki na mke wa marehemu. Wa nani wa huyu mgonjwa sijui au mtuhumiwa. Sasa wale vijana walivyoondoka ndio wakamchukua na bajaji ile, ndio kumpeleka sasa wapi? Hospitalini. Unaona maelezo niliyoyapata sasa asubuhi hii.
Kwa askari walikuja kwa mara ya pili, walikuja kufuata pingu.
Wale walikuja kufuata pingu.
Baada ya wenzao wa kwanza kuwaambia kwamba ametoroka na pingu.
Yeah, hiyo yani ndio hiyo lazima itakuwa ndio hivyo. Kwa maana hiyo wale waliokuja na hiyo gari niliyosikia ni cruiser ile ya kaki ile ya rangi ya beji. Wale wanajua, wale waliompiga yule marehemu wanawafahamu kabisa wale askari. Sawa? Unajua hili tukio mimi nikiwa kama kiongozi limenisikitisha sana na ninalikemea vikali sana. Umeona? Kwa sababu askari hawezi kujichukulia sheria mkononi. Mimi hapa ninavyoongea wameshamgonga na gari hiyo hiyo cruiser iliyombeba ilo nani iliyofanya ilo nani tena kuja kuchukua pingu. Ilishamgonga mdogo wangu kabisa ambaye wakuzaliwa. Walimkimbiza na cruiser, wakamgonga wakamuingiza mferejini akatenguka nyonga. Sawa? Hilo tukio wakalifuta futa, mimi nikaona kwa sababu nitakuwa niko mwenyewe na sina ushahidi uliokamilika, bora nifanye nini? Nimuuguze mdogo wangu. Na walimtelekeza Mount Meru. Nimuuguze mdogo wangu, tukaendelea na maisha mengine. Na maskari yani ndio ana hiyo tabia, na pale wakireketwa na tabia ili moja, wakikosa hela basi wanaanza kuwachukua kwa harasi na kuwanyang'anya vitu na kuja kuwanyang'anya hela zao.
Polisi hao sasa.
Ni polisi.
Wa kituo gani?
Hiyo ni polisi Central, sio watu wengine, ni Central hii.
Ananunua sijui vyuma hivyo chakavu vya wizi, hiyo sawa, ipo kwa wengi sawa, lakini yule si anatafuta riziki na wengine si wanatafuta riziki, si ndio? Mtuhumiwa umetaka umemkuta na kitu, mkamate mpeleke polisi, sio kumpiga paka kumuua. Hiyo kwa kweli imesikitisha sana. Mimi nikiwa kama kiongozi, kwa kweli serikali yetu hii, kwa kweli hili jambo wachukuliwe hatua au maskari. Wasipochukulia hatua itafika taifa.
Naitwa Ali Kasim. Yule ni ndugu yangu kusema ule ukweli, kwa sababu mimi naishi mbali na anaishi mbali. Baada ya kusikia taarifa nimezipata asubuhi hii, yeye kwamba alikuwa anaenda nyumbani. Maaskari wakaja wakamshika na kumpiga. Baada ya kuona anampiga akachoropoka na kukimbia, wakaenda akamkamata chemchemu na kumpiga bila kujua mtu labda tumwambie vipi ili tumchukue vipi tuweze kumpeleka kwenye vyombo vya sheria, aweze kupelekwa kama sehemu husika, kama ni sento, kama ni wapi, ahifadhiwe ili aweze kusema kwamba nini kilichokuwa chanzo mpaka mtu anapigwa. Unaona? Baada ya kumpiga basi wale maaskari wakaona watu wamejaa, ndugu zake wakaja wakamchukua na kumnyanyua na kumweka pembeni, kuita, wakachukua pikipiki wenyewe kama wenyewe na kumwaisha hospitali ndogo. Hospitali ndogo kufika pale akakataliwa. Baada ya kukataliwa basi wakaita bajaji, wakapigia simu bajaji ili wampeleke wapi? Mount Meru. Lakini Wasamaria wema waliokuwa pale wakapigia polisi wengine wakaja kabla ya mtu kuondoka. Alipokuja maskari wakasema tatizo ni nini? Wakaambua tatizo, lakini hawajataka kumchukua ule mtu kumpakia kwenye gari yao ya maskari. Baada bajaji ndio ikamchukua tena kumpeleka Mount Meru, lakini wakati huo huo walishamfunga pingu, bado akaa na pingu mkononi. Na hisi ile pingu yenyewe ilifunguliwa hospitali. Mtu ametoka amepandishwa kwenye bajaji amefia pale pale, useme kwa kifupi. Bado marehemu alipofia pale akachukuliwa na ile ile pingu akapelekwa Mount Meru. Mount Meru alipofika tu ndo akapokelewa, kuangaliwa tu na madokta, akaambiwa mtu ashafariki siku nyingi. Ndo baada ya kuchukuliwa kupelekwa mochari, naona pingu ndo akamfungulia kule mochari, wakachukua pingu. Basi kila mtu akachukua shughuli zake.
Watu wanasema polisi waliomfuata walimtuhumu kwa kosa gani?
Walimtuhumu kusema kwamba alikuwa amenunua vyuma chakavu ambavyo so vya kwake, vimeibiwa sehemu, akaja akauziwa yeye kama yeye.
Na wakati walikuwa na hivyo vyuma?
Hakuwa navyo kwa sababu hawakutaka kufuatilia kwamba viko ofisini au viko wapi au viko sehemu husika anauzia. Hawajafuatilia hilo.
Na huyo marehemu anafanya biashara ya kununua mtaani ama ana eneo lake?
Yeye ana eneo lake, na maana mimi niende nikakusanye scraper huko ninunue, kama kununua magereji nimletee nimuuzie, nipate na mimi riziki ya kufanyaje, ya kuishi, ili nisiwe mwizi. Sawa, ndicho kitu kama hicho. Ile tukio mimi nimelipokea vibaya sana, kwa sababu sio ungwana kama huu. Ungwana atakuwa mchukue mtu mpeleke sehemu husika. Mimi nimejisikia vibaya kusema ule ukweli, na kitu hicho walichokifanya sio kizuri, kwa sababu kama itakuwa hivyo inabidi tunaweza kujenga hata uhasama pia na maaskari, na sio kitu kizuri. Maana sisi maaskari hata kama wakipita kama ni nje ya mji ambao ni wa mtaa kwenye kona kona, kwa sababu mimi nikishawaona bado nitakuwa na chuki nao.
Na ni kweli watu wanasema ni polisi kweli, na walithibitisha ni polisi?
Wanaposema watu ni polisi kweli, kwa sababu kama ingekuwa sio polisi wasingemfunga pingu. Polisi lazima atembee na pingu na lazima amfunge. Baada ya kukataa kufungwa mikono yote kurupushani, baada ya kukimbia yeye anataka kwenda nyumbani, ndio hicho walichompigia.
Marehemu bwana kijana wetu mzuri, hana tatizo. Sielewi tu askari ingawaje, unajua mfanyabiashara yeyote anayefanya chuma chakavu hana kikomo cha kununua chuma chakavu. Chuma chakavu inaweza kaletwa imeibiwa, imefanya nini, lakini aletewa yeye anauziwa. Yeye hana shida kabisa. Alafu ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi, ni mmoja wa vijana yule tunamtegemea, na ana shina lake pale, ndio mwenyekiti wa shina pale msikitini. Kwa hiyo hana shida kabisa.
Mimi anawasaidiaje kama mtaa?
Mtaa ametusaidia mambo mengi, ulinzi, usafi, Nini yote, yani tuko pamoja na yeye, hana shida. Mimi tu niseme kitu kimoja kuhusu Soni. Kweli tumempoteza mtu muhimu sana kwetu sisi kama serikali. Lakini niseme na wao ndugu zangu askari, wao wafuate taratibu. Kana askari afuate taratibu. Sisi tupo na wameambiwa tushirikiane, hawataki kushirikiana na sisi. Anakuja tu kutaka kumkamata mtu. Kwa hiyo wametupotezea mtu muhimu sana, na ndio kama mwenyekiti alivyosema watawi, tumepoteza mtu ambaye tumemtegemea, angeingia kwenye uongozi na yeye angesaidia watu wengine, lakini sasa kijana mdogo ameondoka kabla hata siku zake hazijafika. Kwa hiyo mimi nasikitika sana, tu roho imeniuma sana jana, hata shindwa hata kulala.
Kwa singepaswa kupata adhabu hiyo.
Cha mwisho mimi niombe kama serikali watupe ushirikiano, tujue tatizo ni nini mpaka huyu marehemu amepoteza maisha yake. Watupe ushirikiano, polisi, raia, ni tujue, tupate ushirikiano. Ni kitu gani kimemfanya mtu aje apigwe kwa sababu ya kununua chuma au kwa kuiba? Hata mwizi hauawi, lakini anatakiwa ashtakiwe ili ajue makosa yake. Lakini huyu ameuawa na mashtaka yake yako wapi? Kwa hiyo hilo mimi ndio natoa, polisi watushirikishe, sisi ndio tunaijua watu. Polisi hawajui watu, ndugu zangu ni. Polisi hawajui watu, wao na kazi yao kama walisema watu wao kishapewa kitu kidogo basi anasema tu huyu mwenyekiti anatusumbua, acha akae ndani.